Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum, Mheshimiwa Haji Omar Khairi amesema pia wanaendelea kupitia upya mitaala ya mafunzo ili kuendana na matakwa mabadiliko ya utendaji kazi. Akifunga mafunzo ya kijeshi mkupuo wa tatu mwaka 2019-2020 iliyoshirikisha wahitimu 2990, amesema vikosi hivyo ni muhimu katika kutoa huduma kwa wananchi na kukuza uchumi, huku akikemea baadhi ya wananchi wanaohadaa vijana kuwaingiza katika vikosi hivyo.
Tunataka kuhakikisha vyuo vyetu tunaviimarisha viwe katika standard inayokubalika. Vyuo vya mafunzo ya awali, lakini hata vyuo vya maofisa. Lazima tuwe na vyuo ambavyo vitakuwa na standard ya kitaifa na kimataifa. Mipango hiyo tumeianza na bahati nzuri tunashauriwa vizuri na mshauri wetu wa mafunzo.
Msimamizi mkuu wa mafunzo hayo Meja Saidi Ali Juma Shamhuna amesema mafunzo hayo ya awali yamehusika na mbinu za kijeshi na kutoa huduma kwa jamii.
Tunaamini wizara ikisaidiana na vikosi vyetu tunaweza kupanga mikakati ya kuziondosha kabisa kama sio kuzipunguza, na hivyo kufanya kozi zijazo kuendeshwa vizuri, hasa kutokana na hivi sasa tayari tumeshajifunza mengi katika kozi zilizopita, ya kwanza, ya pili na hii ya tatu.
Wahitimu hao wameiomba serikali kurekebisha kasoro zilizopo makambini na kuahidi kuchangia mfuko mmoja mmoja wa saruji kwa ajili ya ukarabati wa vyuo vya mafunzo.
Sisi wahitimu wa mkupuo wa tatu kwa umoja wetu tunajitolea kuchangia mfuko mmoja mmoja wa saruji kwa kila mhitimu kwa ajili ya vyuo hivyo.
Wahitimu hao waliomaliza mafunzo ya kijeshi na kutunikiwa vyeti, wanaume ni 2251 na wanawake ni 739. Nikiripoti ni Hassan Yahya, ZBC.